Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatumia kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana. Fantana bana, baada ya kuona Watanzania wamempokea kwa mikono miwili, mpaka imefikia hatua anawekwa kwenye stika za bajaji. Wanamweka kwenye bajaji picha yake akiwa na Diamond Platnumz. Kwa manake kwake imekuwa ni furaha kubwa sana. Unajua by the way Fantana anafurahia pia ni kwa sababu before alikuwa hajulikani. Halafu pia Watanzania ni watu wa mitandao sana. Yani sasa hivi followers ambao yupo nao huyu dada Watanzania ni wengi sana. Kwa hiyo mwenyewe anaanza kuona ukubwa wake, anaanza kujiona siku kumbe nishakuwa star mkubwa, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana wafuasi wengi, na wale wafuasi wa Diamond wakishaamua kukushabikia wewe, wakakupenda, wakakufollow, basi utajiona tayari wewe ni mwamba. Kwa hiyo sasa hivi nadhani hata kama huyu dada alikuwa hana nia ya kuja kutembelea siku moja Tanzania, basi sasa hivi atakuwa anashawishika sana aje atembelee huku Tanzania aweze kuona Watanzania wapoje, maana amepokelewa kwa ukubwa sana. Comments ni nyingi sana sasa ukienda kwenye page yake ya Instagram za Kiswahili, lakini pia hata ambao wameandika kwa Kiingereza basi wanaandika wakimsifia Fantana jinsi ambavyo yupo vizuri, jinsi ambavyo ni mrembo, na wakisema kwamba wewe ni kiboko ya Zari. Kwa hiyo wanamuona kabisa huyu ndo amekuja kupambana na mwanadada Zari the Boss Lady. Hapa kuna video ambayo iliweza kupostiwa, nadhani nimeweza kuletea kwa Juma Lokole pia. Kuna video iliweza kupostiwa, kuna mtu alikuwa kwenye gari akawa ameona bajaji kwa mbele. Ile bajaji ilikuwa na stika picha ya Diamond, lakini pia na Fantana kwa pembeni. Sasa hicho kitendo bana, watu wakasema kwamba jamani, Fantana tayari ameshawekwa kwenye mastika akiwa na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitendo sasa cha kuwa hiyo picha imepostiwa, kumbe Fantana anafuatilia umbea wa Tanzania. Yaani Fantana anafuatilia umbea wa Bongo, anashinda kwenye peji za Watanzania za udaku. Just imagine, ameshazijua mpaka peji za Watanzania za wadaku. Kuna peji moja hapa inaitwa Bongo Trending Habari. Huyu mwamba aliweza kuposti taarifa ya kwamba watu wa bajaji wameshampitisha Fantana kama shemeji yetu. Kwamba watu wa bajaji wameshampitisha Fantana kama shemeji yetu. Fantana akawa amekuja moja kwa moja kwa hii peji ya Bongo Trending. Just imagine. Hii ni peji ya wambea ya wabongo, lakini huyu dada kutokea huko West Africa amejua na ameamua kuja kucomment hapa katia neno baada ya kukuta amepostiwa kwamba tayari Watanzania wameshamtisha kama ndo shemeji yetu, ameshawekwa mpaka kwenye bajaji. Fantana akaja akacomment akasema kwamba ih, afa akacheka kweli kweli, akasema ih, hamini kabisa, yani kwamba tayari Tanzania wameshanipitisha jamani, hivi ni kweli? Hivi ni kweli kabisa ninachokiona au ni mauzauza? Fantana kabisa akaja akasema kwamba ih, afa akacheka kweli kweli, wasa kwamba you are accepted, yani tayari umeshakubalika we dada, karibu Tanzania, maana tunakupenda kweli kweli, njoo njoo Tanzania. Wasema baby mama ya Diamond Platnumz, shemela kama shemela. Wasema Fantana, so kwamba Fantana, we love you, you need to visit us, you did put the fed po. Wasema kwamba we love you so much. Wasema ngoja wakupe bichwa livimbe, udunguje. Haya wabongo wanakuwa na akili za ajabu sana. Wewe jikuta tayari umeshashinda hii vita, ndio utakuja kuona kabisa mambo ni mabaya endapo utajichanganya kuwa na huyu mwanaume. Sasa Fantana, hiyo imeenda, hiyo imeenda sana wifi yetu, tunakupenda sana. Sasa Fantana, shemeji shemeji shemeji. Wasema let it be true please, tunatamani iwe ni ukweli. Wasema Fantana kama Fantana, asema Fantana kwenye ubora wake, tunakupenda sana wewe dada. Wasema kwamba no chills, utachoka tu mwenyewe. Zari naye pia alipendwa hivyo hivyo, akaonyeshwa upendo wa hali ya juu, lakini mwisho wa siku Watanzania wanamuona ni bibi kizee. Sasa hata hajaelewa. Wanasema kwamba coming Diamond's baby mom, tunakupenda sana sister. Bongo sio sehemu ya kuingiza miguu yote.
Shauri yako, mimi nimekaa pale, yatakukuta nitakuwa mtazamaji tu. Wasema kwamba ishaenda mjini tayari Fantana. Fantana mwenyewe anapenda kiki za kibongo, ndio maana amejileta hapa. Wasema kwamba Zuchu akiona hizi comments mpaka Fantana kafika Tanzania, basi anaumia kweli kweli. Hata mimi nasimama na Fantana kiukweli, yuko very very sexy. Natamani Diamond amuoe huyu mwanamke na achane na hawa wanawake wa Kitanzania, maana wengi wao ni vivuruge tu. Wasema Mondi ajichunge, hawa watu wana madawa sana, hawa watu wanaroga sio poa, hawa watu wana changamoto kweli kweli. Wasema kwamba kwamba Fantana mbona kama vile analazimisha na yeye kuwa star. Inaonekana kabisa alikuwa naye pia siku moja anatamani one day aje ajulikane. Anaonekana kabisa mwenyewe alikuwa anapenda hizi mambo za kujulikana. Wasi kwamba Fantana, Fantana, Fantana tunakuita mara nne. Usijichanganye kuja Tanzania, huku wanaliaga, wanakimbiaga mpaka wanajuta ni kwa nini waliingia kwenye hii nchi. Wapo wengi sana kina Tanasha Donna Oketch walikuja lakini walirudi bila kugeuka nyuma. Walikuwa kina Zari the Boss Lady walisifiwa sana, wanajua kupika, lakini mwisho siku walikimbia, hawakurudi nyuma. Jichanganye, kama unakuja Tanzania njoo kwa mwanaume mwingine, ila si kwa Diamond Platnumz. Diamond atakutoa roho, tunakwambia kama utani, ila ukweli ndo huo. Jitahadhari, jitathmini mara mbili mbili, utakuja kujuta kwa nini ulimjua huyu mwanaume. Kwa hiyo maanake hawa wanamuonya kwelikweli kwamba usije ukajichanganya ukaja kwa Diamond, kwa sababu Diamond sisi ndo tunamjua, sisi ndo tunamjua kabisa. Next time utakuja kujuta kwa nini ulikuja kwa Diamond Platnumz, kwa sababu huyu si mwanaume sahihi kwako. Huyu si mwanaume sahihi kwako. Endelea kujikuta unapendwa, kumbe unapotezwa maboya. Utajuta kwa nini ulikutana na msanii Diamond Platnumz. Wanasema kwamba FANTANA anafurahia kweli kweli kutrend Tanzania, ameshajiona ni star tayari na yeye maskini wa Mungu, kumbe wanamzubaza tu, mwisho wa siku atakuja kuambulia kilio cha umbwa koko. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Asijue una maoni gani, weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata vizuri ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema nation kwa subscribe button kama kingine unakusema mara moja, maana yake kuna comment on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye inapojaa akibless. See you once you see me kwa info zaidi.